بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
ألف لام ميم صاد.
Alif Lam Mim Sad.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Kitabu kilichoteremshwa kwako, basi isiwe dhiki kifuani kwako kwa ajili yake, upate kuonya kwacho na kiwe ni ukumbusho kwa waumini.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Fuateni mlioteremshiwa kutoka kwa Mola mlezi wenu, wala msifuate rafiki au walinzi wengine badala yake. Ni machache mnayoyakumbuka.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Na miji mingapi tuliangamiza ikaifikia adhabu yetu usiku au walipokuwa wamelala dhuhuri.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Basi hakikuwa kilio chao ilipowafikia adhabu yetu isipokuwa kusema, hakika sisi tulikuwa wenye kudhulumu.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Na kwa yakini tutawauliza wale waliopelekewa ujumbe, na pia tutawauliza hao wajumbe.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Tena tutawasimulia kwa elimu, wala sisi hatukuwa mbali.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Na siku hiyo kipimo kitakuwa kwa haki. Basi watakaokuwa na uzani mzito, hao ndio watakaofanikiwa.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Na watakaokuwa na uzani hafifu, basi hao ndio waliozitia hasarani nafsi zao kwa sababu ya kuzipinga ishara zetu.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Na hakika tumekuwekeni katika ardhi na tumekujalieni humo njia za kupata maisha. Ni kuchache kushukuru kwenu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا
Surat Al-A'raf imeteremka Makka. Sura hii imeteremka Makka isipokuwa aya 8 nazo ni za 163 mpaka 170 na idadi za aya zake ni 206. Mwanzo wa sura hii ni kuendeleza yaliyokuja mwisho wa Surat Al-An'am, na baada ya hayo imeingia kueleza hulka ya kibinadamu. Ikataja kisa cha Adam na Hawa na walivyotoka kwenye bustani kwa kutiwa wasiwasi na sheitan, na ikaeleza huo wasiwasi unaoendelea kwa watu katika mavazi na chakula. Kisha aya za sura hii tukufu kama sura nyingine za Quran zikaingia kutupia jicho kwenye mbingu na ardhi na viliomo ndani yao na kuzingatia uumbaji wake wa ajabu. Kadhalika sura hii imeeleza hadithi za manabii kama Nuhu na Hud na kaumu yake kina Ad. Kisha hadithi ya Saleh na kaumu yake Thamud waliosifika kwa nguvu zao na wakapewa utajiri. Na hadithi ya Lut na kaumu yake, na ikataja maovu waliokuwa wakiyafanya, na hadithi ya Shuaib na watu wa Madiana. Na baada ya hadithi hizo za kweli, sura imeeleza mafunzo na mazingatio yaliyomo. Naye Subhanahu wa Ta'ala amefuatilizia haya kwa kisa cha Musa na yaliyotokea katika mambo ya Firauni. Na sura ikahitimishia kwa kumathilisha nini hali ya mwenye kupewa hidaya, halafu akabanduka kwenye uongofu akaingia kwenye upotovu kwa kumfuata sheitani. Na sura pia ikamalizia kueleza wito wa kuendea haki aliyokuja nao Muhammad, rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Alif Lam Mim Sad. Hizi ni harufi za kutamkwa ambazo zinaanzia baadhi ya sura za Makka kwa ajili ya kuwazindua washirikina kuwa hakika hii Qur'ani tukufu imeundwa kwa harufi zile zile wanaozitamka wao. Na juu ya hivyo wao wanaemewa hawawezi kuleta mfano wake. Kadhalika harufi hizi zinaposomwa huwazindua wao wasikilize, kwa kuwa walikuwa wananasihiwa na wakubwa zao kuwa wasisikilize Qur'an. Ewe nabii, umeteremshiwa wewe Qur'ani ili uwaonye hao wanaokanya wapate kuamini na uwakumbushe waumini wapate kuzidi imani yao. Basi usiingie dhiki katika kifua chako unapoifikisha kwa kuhofu kuwa utakanushwa. Enyi watu, fuateni aliyokufunulieni Mola wenu mlezi, wala msiwafuate marafiki au walinzi wengineo badala yake yeye. Mkawa mnawaitikia wao na mkiwaomba msaada. Itakuwa kama hamkuaidhika ikiwa mtaiacha dini ya Mwenyezi Mungu na muifuate nyingineyo, hali ya kuwa yapo mengi ya kuzingatia katika hayo mliofunuliwa. Kwani sisi tumekwisha iteketeza miji kadhaa wa kadhaa, kwa sababu watu wao walikuwa wakiwaabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa katika mwendo wao hawakufuata njia yake. Ikawajia adhabu yetu wakati wao wameghafilika na wametua usiku na wamelala, kama yalivyowapata kaumu ya Lut, au wakateketezwa mchana na wamepumzika wakati wa kujinyosha, kama yalivyowapata kaumu ya Shuaib. Basi wakaungama kwa madhambi yao yaliyowaletea msiba wao. Hakuwa hata mmoja katika wao walipoona adhabu ila alisema, na wakati huo kusema huko hakufai kitu. Hakika sisi tulikuwa tumejidhulumu nafsi zetu kwa maasia, wala Mwenyezi Mungu hakutudhulumu kwa kutupa adhabu. Na siku ya kiyama hisabu ya Mwenyezi Mungu itachungua kila kitu kwa uadilifu. Tutawauliza watu tuliowatumia mitume, je, ujumbe umewafikilia? Na wamewajibu nini hao wajumbe tuliowatuma? Na tutawauliza mitume pia, je, mmefikisha yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu mlezi? Na hao kaumu zenu wamekujibu nini? Na tutawapa wote habari ya kweli yote yaliyokuwa kwao. Kwa sababu hakika sisi tumuadhibitia kila kitu chao, kwani sisi hatukuwa mbali nao, wala hatukuwa hatujui waliokuwa wakiyafanya. Na siku tutapowauliza na kuwaeleza vipimo vya vitendo vyao kwa ajili ya kulipwa, vitakuwa vipimo vya uadilifu. Wale ambao mema yao yatazidi kuliko maovu yao watakuwa ndio wenye kufuzu, tutakao walinda na moto na tutawatia peponi.
Na wale ambao maovu yao yatakithiri kuliko mema yao, hao ndio watakuwa hasarani kwa kuwa wameziuza nafsi zao kwa sheitani, wakaacha kuzingatia ishara zetu kwa ukafiri na inda. Nasi tumekuwekeni katika ardhi na tukakupeni nguvu za kuimarisha mkajipatia manufaa ndani yake, na tukakusahilishieni njia za kupatia maisha juu ya neema hizi zote. Kumekuwa kuchache mno kumshukuru kwenu Mwenyezi Mungu, nanyi mtakuja pata malipo ya hayo miatendayo.